On the other side tupo pia na Baddest, mkali wa ngoma Ivo Ivo. And of course Baddest ametuchana sababu ya kutoacha kufanya production as in producer, maana tumezoea maproducer wakiingia kwenye mambo ya kuimba basi masuala ya kuproduce inakuwa ni kitu ambacho kinatupiliwa mbali, anabaki kunogewa na muziki kama msanii.
Kama unachota maji ivo ivo, inama ivo ivo, twende mpaka chini ivo ivo.
Ni vitu ambavyo vina share, alafu ukizingatia kuna muda mimi natamani, kuna kitu natamani nikisikia kwenye sound ambayo na feel. Unajua nyimbo inavyokuwa inakujia kichwani, kuna sound inakuja kuja, ndio maana ukipata nyimbo kichwani unaenda kusema sasa hii ngoma ngoja nikarekodi kwa Gachi. Kwa sababu wakati una create ile ngoma kichwani kuna sound ilikuwa inapiga ya producer fulani. Kwa hiyo ukiweza kutengeneza kile kitu ambacho kiko kichwani ukaweza ukakiweka kwenye kompyuta yako, hiyo inakuwa big thing bro. Yeah, inakuwa kitu kikubwa sana. Yaani kile kitu ambacho complete ulikiwaza kichwani ukakiweka pale kwenye kompyuta afu watu wakakisikia, huwa kinakuwa kitu kikubwa sana.
Hongera sana.
Shukrani sana brother.
Unawarekodia na wengine au unajigongea beat mwenyewe?
Narekodia mtu yote. Mtu yote yani namrekodia. Yeah. Ila kwa sababu nakuwa niko busy sana, kwa sina zile session kwamba mtu akanipigia nini simu labda juma ngapi, Jumatano anaweza kaenda, lakini akaenda na producer ambaye sio mimi, kwa sababu naweza nikawepo kwenye show.
Limeisha hilo. Milango iko wazi, sio wenye vipaji madogo na utamani kufanya mziki.
Kama sio mziki tu, hata kama una collab lako afu unaona kabisa ili collab sound ya Baddest inakaa, mimi naweza nikalitengeneza hilo kuanzia beat na kila kitu, na ukapata ile sound complete ambayo unahitaji. Kwa hata kama una collab sometime una njoo kama ulivyo, yani njoo na mwili tu, afu utaondoka na ngoma na kila kitu. Ngoma inamaanisha nyimbo. Yeah.
Hivyo hivyo we mdada, hivyo hivyo we mkaka, hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Nataka vilaya. Mtoto afai. Na simuachi mimi na yeye tilai dai. Cha asubuhi kama kawa kabla ya chai. Nataka tango leta babai. Ai.
Hatari sana hiyo. Umewezaje kushuti video yako kwenye nyumba ya tajiri Mbezi Beach kule? Maana ni tajiri. Ni nani? Ni nani anaitwa? Ni Bakhresa Mo Dewji au nani?
Na kuhusu sehemu za kushoot na location, huwezi amini mpaka sasa hivi. Mimi hata ukiniambia mwanangu pale mliposhutia hapa naitwa aje sipajui, sielewi chochote. Mimi ni kazi ambayo nilikuwa nimempa director. Yaani nimwachia kila kitu, nimwambia mwanangu wewe tafuta location kali, ila mimi nataka chupa la design hii tushuti hivi. Kwa hiyo sehemu nyingi zenyewe, yani sehemu zote tulizoshutia yeye ndo amefanya arrangement na kila kitu. Kwa hiyo sijui hata yeye kashuti sehemu gani, kashuti kwa nani, kashuti na nini, sivijui. Yeah.
Inama ivo ivo, twende mpaka chini ivo ivo, oh mama ivo ivo, kama unachota maji ivo ivo.
Lakini pia inavyosemekana Baddest ameachana na aliyekuwa mpenzi wake Turney. Unajua hapa walivyo trend sana mwaka jana it was all over kuhusu Turney pamoja na Baddest, na juzi tuliona video clip ya Turney akiwa na mpenzi wake mpya and haikuwa Baddest. Sasa sijui swala la tattoo kaka yetu vipi, kwa sababu tunakumbuka kuna tattoo ya Turney katika mwili wako.
Tattoo gani?
Sasa yule mchumba
Ah, mimi sijaweka tattoo ya mchumba maana mjomba. Kweli. Mbona nishakuonesha hata siku ile mwanangu.
unaonyesha nini siku ile?
Siku ile nikuonesha tattoo, uliulizia tattoo. Nikaonesha.
Kwamba unayo.
Sina tattoo, yani tattoo zenyewe ninazo za vitu vingine tu.
Ushachora kenge au umechora mti?
Hamna tattoo yenyewe na mti, tattoo ndo zile zile. Sema ndo unaona haipiti. Nasumbua kupita ila.
Kwani uliwazaga nini wewe mpaka ukakimbilia kwenda kuchora tattoo ya yule mchumba?
Tattoo ya nini? Iko wapi?
Yaani Baddest, hata mwaka hujachukua na yule msichana ukaenda kumcholea tattoo kweli?
Hebu sogeza kamera. Ionyeshe sasa.
Ndo nini? Mboka umechora mawingu tena kwenye jina la yule mtoto.
Mawingu lilikuwepo, jina lilikuwepo wapi? Onyesha hata herufi inaonyesha ishara ya jina. Twende.
Mvua ili dude.
Ah,
Kama inatupotezea muda hivi.
wewe umeona hapa mwisho hapa. Wewe unataka kwenda wapi? Ngoja nilivute. Haya, hii hapa.
Mkono huu mwisho hapa.
Sitaki kuamini umechora ua.
Huu alikuwa wapi? Haya. Mimi siku ile nilikwambia blaza, sema ndio uleta ubishi. Anko.
Sitaki kutambia. Mashalafu bwana, watu wametoa tattoo.
Ah.
Tattoo hatuioni. Mambo yamebadilika. Kumbe siku hizi sio shida ukichora tattoo, yani unachora tattoo asubuhi pakizama.
Wewe una voice tattoo ilikuwepo wapi? Waoneshe watu.
Anayekufanya hii michezo ni mtaalamu. Yaani anakwambia bado sina kuchora, nenda. Likitibuka njoo nachora kenge.
Ah, bado usionyeshe huku bana. No, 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 no. Sio bana. Wow, umejaribu.
Siku hizi masuala kina Numziwanda kwanza kutaka kuna konda unapata na vidonda vya tumbo kisa tattoo, ukiangalia unamuona Shilole. Kachore kenge.
Hamna mwanangu. Mimi tattoo zenyewe ndo hizi hizi kila siku.
Kuna vijana wao wanakimbiliaga kuchora tattoo
Wale wachora tattoo.
majina wakiona
Wakina Magic, wakina Yuzo wachora tattoo.
Usinichanganye, mbona unanivuruga?
Wachora tattoo wapi unazungumzia wewe? Boshen.
Unaambia nini vijana ambao wanakimbilia kuchora tattoo kwenye mahusiano? Kiingia tu kwenye mahusiano direct unaenda kuchora
Nice.
majina.
Nimechakwambia kusema kweli mimi sina, yani ningekuwa ilibidi nianze kwanza afu ndo niwashauri. Sasa huwezi kuwashauri kitu ambacho hujaipitia.